Zote mtu hawezi kuwa na nusuru sunna akawa muongo, atakuwa hanusuru sunna. Ili anusuru sunna awe mkweli, tena awe mkweli hata kama yauma, qulil haqa wa in kana murra, huyo atakuwa answari mzuri. Ana alaihi. Umar bin al-Khattab kiongozi hakuwa akiandika barua kwenye yale majimbo kama je, jimbo fulani Ramadhani hapa kwangu mimi ilianza siku kadha, kwa hiyo ambaye kafunga pale mbele arudi nyuma, Ramadhani ilikuwa siku hii. Alikuwa akiwaacha wote wakifunga kivyao vyao. Ingelikuwa mwezi ni mmoja na ni wa kimataifa, huyu kama kiongozi mkuu angekuwa anapeleka salamu. Sasa wanachotakiwa hapa ni watu kuwa wa kweli. Zote mtu hawezi kuwa na nusuru sunna akawa muongo, atakuwa hanusuru sunna. Ili anusuru sunna awe mkweli, tena awe mkweli hata kama yauma, qulil haqa wa in kana murra, huyo atakuwa answari mzuri. Athubutu kuwaambia wanafunzi wake kwamba haikutokea sahaba zama ambazo mawasiliano hakuna, haikutokea kuwaandikia wafuasi wake barua kwamba chukua hii barua nenda katika miji kawaambie Ramadhani ilianza siku kadhaa, isikawa walichelewa hawa, hebu nenda kawawahi. Hajafanyapo hivyo. Kwa kuwa hajafanya, yaonekana basi kila watu na mwezi wao. Wala Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kufanya namna hiyo. Huyu ni Mufti wa Oman katika ukurasa wa 14. Lakini ukurasa wa 21 Mufti wa Oman ana maneno anasema, nataka nimalizie maana muda wetu umekwenda sana na ni vizuri maswali yetu yakawa kwenye kipindi kingine. Katika ukurasa wa 21 Mufti wa Oman ananukuu tena kutusaidia. Mwenyezi Mungu ambariki. Atusaidia, asema Bwana Mtume sallama anasema sumu liruyatihi, sumu liruyatihi. Asema hiyo hadithi hiyo, sumu liruyatihi, hadithi hiyo inafanana sana ile amri yake na ile amri ya Qur'ani inayowaambia wafungaji hivi, kuleni na kunyweni mpaka udhihiri kwenu uzi mweupe kutoka katika uzi mweusi. Wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadhu min alkhaytil aswadi min alfajr. Yani ulipowaambia watu sumu ni ya dunia nzima, hata hii kulu washrabu pia ni ya dunia nzima. Lakini hii huku ni sumu liruyatihi, hii ya huku ni kulu washrabu hatta yatabayana. Kwa hiyo hawa watakula uzi mweupe ukidhihiri ndio mwisho. Hawa nao watakaa hawafungi, mwezi ukionekana ndio mwanzo. Huyu anahitajia kuonekana mwezi, huyu anahitajia kuingia alfajiri. Asema huu ndio mfano wake. Kwa mfano huo sasa asema tumia hesabu sasa. Falkhitabu fil ayati wal hadithi muwajjahu li jami'il umma wala ishkala. Ile khitabu, lile semezo katika hadithi na katika aya linawaelekea umma wote. Lile semezo, ile khitabu inawaelekea umma wote. Lakini muda wa kuwa Mungu ameweka mpaka, mpaka wenyewe ni kuanza kujizuia na kumalizika kula kwa kuchimbuka alfajiri na kuzama jua, na hali kadhalika ameweka mpaka katika hadithi katika kuanza kufunga na kufungua kwa kuonekana mwezi muandamo baada ya kuzama jua. Huku ameweka mpaka kuchimbuka alfajiri, huku ameweka mpaka kuonekana mwezi. Kama ambavyo hiyo aya ipo na inawaenea watu wote, lakini anayeruhusiwa kula na kunywa ni yule ambaye mwisho wake alfajiri akifika basi. Huyu wa mchana usije ukamsomea aya hii hata kama ni amu, hata kama inawaenea watu wote. Hapo ndipo Mufti wa Oman alipotufikisha. Kwa ndugu zangu, nifunge maneno yangu kwa kopi niliyowatolea ya maneno ya mufti aliyokuwa mufti wa Saudi Arabia. Aliyokuwa mufti wa Saudi Arabia alitoa makala mwenyewe kaita Alhisabu Alfalakiyu wa Dukhulul Ahilla, ndivyo alivyoita, Alhisabu Alfalakiyu wa Dukhulul Ahilla, hesabu za kifalaki na kuingia mwezi muandamo. Mufti wa Saudi Arabia huyu akamalizia maneno yake, na mimi ni yakatekate, anasema hivi: yatakikana watu wazinduke kwamba kukhtalifiana machimbuko ni katika masala ambayo yamepatikana makindano kati ya watu wa ilmu, na kikao kiliyapitia katika mizunguko yake kikatoa maazimio.
Maazimio yaangalie wengi wanasema nini. Maazimio yakapatana hivi, annal arjaha, kauli yenye nguvu, kaulu man qala, ni neno la atakayesema inna likulli ahli baladin ru'yata, wana kila watu wa mji kuona kwa mji huo. Wa alaihim, ni juu yao, an yarji'u, kurejea, ila ulamaihim, kwa mashekhe wao, fi dhalika, katika hilo. Wamefanya hivyo kwa nini? Asema amalan bima rawahu Muslimun fi sahihihi min hadithi Quraibin, kwa kutumia aloipokea Muslim katika kitabu sahihi katika hadithi ya Quraib. Maana hapa kwetu nilipata kusikia kioja, kuna watu wametabahari katika hadithi mpaka wanasema hii sio hadithi, yaitwa masimulizi. Wadu bwana, nchi yetu ni matata hii tu. Hadithi watu hayatu kibari ulama wanakaa wanaijadili hadithi, halafu atokee mtu mmoja tu anasema hii masimulizi wala sio hadithi. Mtu wa aina hiyo watakiwa usimkasirikie, bali umuelekeze. Baadaye Mwenyezi Mungu mwenyewe atamfungua, atarejea katika mstari. Kwa hiyo ndugu zangu, tumealeta haya kusudi tu ili tuweze kuelewa, na bado kuna maneno ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen sijawasomea bado. Maana Al-Uthaymeen wakati alipokuwa anaulizwa juu ya ule mtu aliyesafiri. Al-Uthaymeen aliulizwa juu ya mtu aliyesafiri. Mtu mmoja asema kuna watu hao wenzetu mwezi unaandama kabla yetu sie. Huyo Al-Uthaymeen anayeulizwa masuala hayo lazima umuelewe. Huyo wakati anaulizwa ni Msaudi na ni udhu, Mungu amrehemu. Aliulizwa hivi, kuna baadhi ya miji wanaona mwezi muandamo kabla yetu au baada yetu? Kabla yetu au baada yetu? Je, sie tulazimiane na kuona kwao au tuangalie kuona miji yetu? Kwa mfano, mtu kasafiri hapa kutokea Saudi Arabia akaenda Pakistani, na umethibiti mwezi katika waqad thabata shahru fil mamlakati duna Pakistan, na mwezi umethibiti Saudi Arabia lakini Pakistani hujaonekana. Je, tufanyaje? Alipojibu asema, idha kunta fi baladin, ukiwa katika mji wewe hujui watu wameona mwezi mwandamo au hawakuona, wewe utajengea juu ya asili. Ukitia shaka umeonekana mwezi mwandamo au hapana, ukiwa katika Shaabani hakukulazimu wewe kufunga, na ikiwa katika Ramadhani wewe usifungue. Lakini suali ambalo limekuja kwetu kwa mtu ambaye kasafiri kutokea Saudi Arabia kwenda Pakistani na akafika Pakistani, na wa Pakistani hawakuona mwezi, wa Saudia mwezi wameuona, na kulu tunamwambia huyo mtu ambaye Saudi Arabia mwezi umeonekana ni Idi, Pakistani hawakuuona, tunamwambia hivi, tabqa swaima, utabakia wewe umefunga, liannaka fi makanin lam yura fihi alhilalu, wewe upo katika mji ambao mwezi haujaonekana huko Pakistani. Haya, mtu hapa mwezi akiuona ukimwambia Uthaymeen akwambia wewe tabqa swaima, ngojea bana mwezi uonekane hapa, mtakubaliana? Ndio kwanza enda swali alafu alakashata hadharani kukudhihirishia kwamba leo kalaidi. Sasa mtu wa aina hii atakadua, ataka maelekezo. Na huyu ili umsaidie kumuokoa, mwambie maneno hayo ni ya Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen, kitabu chake Al-Jami'u ndio kitabu chake Lifatawa Siyami, Al-Jami'u Lifatawa Siyami, ukurasa wa 39. Anamjibu mtu aliyekuwa Pakistani, Saudia mwezi wameuona wanakula sikukuu. Anamwambia wewe na Pakistani, wewe utabakia umefunga kwa sababu upo katika mji ambao mwezi huko haujaonekana huko. Ansar Sunna hapo utamwambia maneno ataelewa? Atakubali kweli? Si mtihani huo. Lakini wajibu kumfikishia ujumbe. Muislamu wajibu wake kumfikishia mwenzake ujumbe. Amefata hakufata, lakini kazi ya ujumbe umeifikisha. Kwa hiyo ndugu zangu, ni wajibu wetu kuwa makini, na mimi niwape kipimo kidogo tu cha kisheria, kipimo cha kuwafuata wazee wetu. Hichi kipimo ni kikubwa sana, na ndio maana kuna watu wanakufutia hicho kipimo.
Hapana, wafuate wazee wako. Si kweli kwamba nchi haikuwa na mashehe ila hawa waliokuja mwishoni mwa miaka ya 70 na 80. Ni uongo, ilikuwa na mashehe nchi hii. Na hao mashehe hao ndio waliofanya sisi tukawatoa halali. Hao mashehe hao walikuwepo. Si kwa tunajigamba hapa tutoa halali kwa sababu ya mashehe hao. Si kweli kwamba yetu walikuwa hawana ilmu, huo ni uongo. Walikuwa na ilmu na walikuwa na uwezo mkubwa wa kisheria. Na ndio maana leo fatwa kama hizi zinatoka zinawaunga mkono wale mashehe. Kama kweli hawa ndugu zetu ni wacha Mungu, walipaswa wafuate mashehe hawa walau kwenye hili moja, hili moja tu wafuate. Mengine wayaache, lakini hili moja wafuate. Lakini ndio kwanza tumeamua kukataa hata kama tunaona mashehe wanazungumza. Sasa huo ni msiba. Kwa ndugu zangu, nifunge kwa ule mushkeli niliowaambia mwanzo kwamba kama mwezi ni wa kimataifa, magharibi Tanzania mwezi umeonekana, mtu wa Marekani kesha kunywa chai, ukimwambia kwamba kuanzia sasa funga, atafunga. Mwakani wamwambia tena kuanzia sasa wewe funga, atafunga. Mwaka kesho kutwa mwambia kuanzia sasa funga, atafunga. Kuna siku atakuuliza, mbona huu Uislamu hautendi haki? Wewe unaipata Ramadhani safi, lakini mimi naipata kila saa 2 baada ya chai. Imekuwa kuwaje? Nyi wenzetu huko mnaipata safi, si huku utaipata baada ya kunywa chai. Huwezi kumuondoa kwenye mgogoro ile umwambie rudia katika mwezi wa ikhtilafu al-matali, mgogoro utaondoka. Lakini pia mtu eti mwanamke akaeda hapa Tanzania, anangoja eda yake iishe aolewe, halafu aanze kuulizia China kama mwezi umeonekana, Malaysia kama mwezi umeonekana, ili eda iishe. Utakuwa Uislamu umemtengenezea huyo hukumu nzito, na Uislamu ni dini nyepesi. Kwa hiyo ili kuondosha mgogoro lazima uwe ni mwezi wa hapa hapa. Lakini pia nifunge kwa kuuliza sasa, Bwana Mtume sallam mpaka anaondoka, vyombo vya mawasiliano havikuwa vikubwa kama vya kwetu. Maswahaba mpaka wanaondoka, tabiina mpaka wanaondoka, tabi'i tabiina mpaka wanaondoka. Kwa tafsiri fupi kabisa ambayo haina mjadala ni kwamba walifunga kwa kutofautiana. Swali, sunna ya Mtume aliyoiacha mpaka anakufa ni ipi? Ni dunia kufunga siku moja wote pamoja, au ni dunia kutofautiana? Kwa sababu ukisema walifunga pamoja dunia nzima, itabidi uulizwe waliwasiliana vipi? Kama unakubali kwamba walifunga kwa kuachana, huko wamefunga kivyao, wale kivyao, wale kivyao, sunna ya Mtume ni kuwaacha watu wafunge tofauti. Hiyo ndio sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katika hili Ansaru Sunna ni sisi. Katika hili
Allahumma salli wa sallam
sisi ndio ambao tunanusuru sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alayhi wasallam,
Si hapa twafunga, na Sheikh wa Saudi Arabia asema Saudi Arabia wanaswali Idi, Pakistan wanafunga. Hii ndio sunna aliyoacha Mtume.
sallallahu alayhi wasallam,
Kwa hiyo ukimsikia mtu anasema kasoma na ana vyeti, halafu ataka watu dunia nzima wafunge siku moja, ana khalifu sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo mtu wa aina hiyo, yeye ana vyeti, wewe huna cheti, muelimishe. Mwambie bwana, elimu haizingatii vyeti, ingawa mwenzangu una vyeti. Lakini je, wakati Mtume anaondoka walikuwa watu wanafunga pamoja? Wakati masahaba wanaondoka walifunga pamoja? Je, sunna aliyoacha Mtume ni ipi? Ni watu kutofautiana eh? Basi tuihuishe sunna hii. Mbona wataka watu wote wafunge pamoja, una khalifu sunna, utakuwa mtu wa bid'a wewe. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie yale ya kheri yote tuyafate na yale ya shari tuyaepuke. Lakini niwape hadithi moja alafu mkaifanyie kazi. Na nasema Kiswahili tu. Kwa kila ukimwona mtu wa mwezi wa kimataifa mwambie chukua hii hadithi nisaidie, nafanyaje? Sisi Waislamu tuna khusufu. Khusufu ni swala ya kupatwa mwezi. Tuna kusufu, swala ya kupatwa jua. Sawa sawa. Sasa Bwana Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, hili jua na mwezi ni alama katika alama za uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Allah subhanahu
Hili jua na mwezi. Jua na mwezi havishikwi kwa sababu eti mtu kafa au fulani kazaliwa. Hapana, ni mpango tu wa Mungu. Ikitokezea nyie mmeona kwamba jua limeshikwa au mwezi umeshikwa, kabirini na swalini. Kabirini na swalini. Sasa basi, Mwambie Ansar Sunna hivi, mwezi umeshikwa hapa Tanzania ni usiku, lakini magharibi ni mchana, na ni Marekani ni mchana, kwao jua lawaka. Je, naweza mimi kumwambia mtu wa Marekani ambaye ni mchana swali swala ya kushikwa mwezi? Kwa sababu mwezi ni mmoja hivyo. Allahumma salli. Wajua dunia mwezi ni mmoja, sio miwili. Kwa sasa nimpigie simu, bwana habari gani huko? Saa ngapi? Sema saa 7 swala ya dhuhuri. Hapana, mkimaliza hapo mswali swala ya kushikwa mwezi, mwezi umeshikwa huku. Na hadithi ya Mtume ni amu, hiyo kabiru waswalu ni kama sumu. Atakwambia wewe huko lazima ukabiri na uswali kwa sababu kwako wewe khusufi ipo, kwangu mimi khusufi haipo. Ukiniambia ni swali swala ya kushikwa mwezi wakati mwezi haujashikwa nitachekwa. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuelewa. Lakini la mwisho nimsaidie. Swala zetu hizi zinaendeshwa kwa jua, haziendeshwi kwa saa. Narudia. Swala zetu hizi zinaendeshwa kwa jua, haziendeshwi kwa saa. Na ndio maana huyo anayesema sanjari hutokezea wenzio waswali magharibi kule, yeye magharibi bado. Ingawa akiangalia saa Saudi Arabia 12 dakika 5 wenzio waswali magharibi, yeye huku magharibi bado. Kwa sababu ile swala haiendeshwi kwa saa, inaendeshwa kwa jua. Ndio maana hii swala ni kitu mustahdatha cha hivi karibuni tu. Matumizi hasa ni jua. Ndio maana hata bwana mkubwa mle kwenye safina, adhuhuri inaingia hivi, alasiri inaingia hivi. Hakwambia adhuhuri saa 8, hakwambia adhuhuri saa 8. Ukibeba kile kitabu ukaenda nchi kama vile Uingereza ambao hutokezea baadhi ya siku za baridi na joto, yale masaa na kuzama kwa jua na kuachana kuna kuwa tatizo kubwa, ukitumia kile utashindwa. Kwa wajibu wetu huyu ni kumuelimisha, kumwambia unachofanya hakiwasaidii Waislamu. Kwamba na pia akiona kwamba mimi nawaambia sanjari maana yake tarehe iwe moja, mchukue huyo, kisha mchukue Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen aliyemwambia mtu aliyeko Pakistani kwamba wewe endelea kufunga huko Pakistani, upo katika mji ambao mwezi haujaonekana, ingawa hapa Saudi Arabia ni Idi. Kwa hiyo hakutakiwa mtu kuiambia dunia iwe pamoja, hapana, atakuwa na hukumu vitu pasina msingi wa kisheria. Kwa ndugu zangu, niwapangieni inshallah katika siku za mbele nitakuja kufanya mukhtasar na niwaachie maswali muulize sana, kwa sababu moja katika tabia zetu sisi hapa ni kuachia mkauliza maswali, na alhamdulillah majibu yake yapo na anayejibu sio mie. Angekuwa mjibuji ni mimi mngeshinda, lakini madhali atakayejibu ni Al-Uthaymeen, atakayejibu mufti wa Omani, atakayejibu mufti wa Saudi Arabia, atakayejibu Said Ahmad Barakati. Hawa majibu hawashindwi hawa. Ibn Baz ndiye atakayejibu, hao watajibu. Mie kama mie nitashindwa, lakini hawa mimi kazi yangu ni kufungua kwambia, wewe bwana wewe, ngoja tukuletea Ansar Sunna umuone hapa. Huyu hapa. Kama haja yako ni kunusuru sunna ya kweli, rudi katika vile mtume alivyowaacha watu. Wacha kutegemea vyombo ambavyo umeme ukizimika hakuna swaumu. Usifanye namna hiyo. Rudi katika utaratibu aliotuacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe yale ya kheri tuyafate na yale ya shari tuyaepuke. Mwenyezi Mungu awarehemu mashekhe zetu, awaingize peponi, awasamehe atharati zao, na sisi sote Mwenyezi Mungu atuue katika shahada, atupe katika Uislamu ulio safi. Kwa wale ambao watapata matangazo yetu na pengine hawatakuwepo msikitini, tuwaingizie kwamba wanaweza kuulizia kwa namba yangu ile 0784 299 749 au 0754 299. Hapa akawa akamshinda Ibn Baz, kamshinda Uthaymeen, kamshinda Mufti wa Omani, kamshinda Barakati, hatoweza. Kwa hiyo nina imani kila swali mimi nitapaza sauti ili kuwajibiwa wanachuoni. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad barakallahu fihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa sahbihi sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi sallim. Allahumma salli ala.